Mstari wa 3, kama msingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na ndio maana nasema kwamba kama msingi ikiharibika, na kama uchumi wenu umeharibiwa, na kama aliyeanzisha ile uchumi ameharibu, wewe mwenye haki unayetamani kumiliki na kutawala utafanya nini? Lengo la msingi ni kujua kwamba okay, tumetokea wapi? Okay, msingi gani iliyotulea? Cha ule msingi uliotulea ndio inakuwa juu, ina mamlaka juu yetu. Mfano, hebu sema mfano. Mmezaliwa kwenye madhabahu ya kiganga. Alafu ile madhabahu ya kiganga ikawalea. Kwa mmekulia madhabahu ya kiganga. Kwa ile madhabahu ya kiganga sasa ndio inawamiliki katika maisha yenu. Kwa hiyo natamani sasa wewe uchumi wako iongezeke na iende viwango vingine. Ni ngumu. Kwa nini? Zile madhabahu zina tabia ambao hata kama usipotoa sadaka wewe wanaitwalia wenyewe. Na ndio maana kukuta singine mtu amefanikiwa kwenye familia, baada ya muda anakufa. Na alikuwa anategemea kwenye familia. Kwani afe? Sababu zile madhabahu zinatafuta kitu kinachoumiza. Imiza familia ili familia iumie. Sasa ikishaumia sasa wanaanza kuanza kuwaza tunafanya nini? Tutafanya nini? Kwani imetokea hichi kitu? Sababu ile madhabahu ina tabia kujitwalia sadaka yenyewe. Kwa hiyo ina maana, ndio maana nasema kama msingi kiharibika mwenyewe, maana yake mwenye yake atafanya nini? Cha kwanza akishajua kwamba msingi umeharibika, atafuta namna ya kutengeneza msingi mwingine. Na maana Yesu alichokuja kufanya, alikuja kutupa msingi mwingine. Kila aliye kwangu sina kutupa nje kamwe. Ametoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alikuja ili afute hati ya nini? Ya mashtaka iliyoandikwa kwa ajili yetu. Sasa huo msingi ina tabia za kwao. Na unakuta mtu angalia umeokoka lakini bado tabia za kwao zinakuandama, bado uko chini ya msingi. Uko ile msingi na kumiliki bado. Kama kuna tabia kwenu bado uko ndani yako. Mfano, kwenu kuna asili ya uzinzi. Watu wanasema sana. Maana jana nimesema kwamba kama ukiota unazini lakini mahaba, ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho, yaani mmezaliwa kwenye msingi wa nini? Wa kiganga. Kwa hiyo ina maana kwamba ile roho inakuja kuzini na wewe ni unaunganishwa na ile madhabahu kisheria. Na unapounganishwa zaidi ya mara 17 katika ulimwengu wa roho, unakuwa mtu wa kulala, wa kusinzia, hutaki neno la Mungu. Unaingiliwa na ile roho ambayo kwa nimesema ya ubinafsi. Shaingia roho ya ubinafsi, inaingia roho ya nini? Ya uasi. Shaingia roho ya uasi, roho ya Yezebel inafanya kazi ndani yako. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Sasa unapoishi chini ya ule msingi sasa, ule msingi usipoishughulikia mapema, inatakiwa kuja kudhoofisha juu ya Mungu. Sababu lengo lao usio kumjua Mungu katika maisha yako yote. Ndio maana asilimia kubwa watu wengi sana neno hawataki. Sasa hivi watu wengi hawataki neno. Watu wanataka maombi. Jamani, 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 si kweli? Watu wanataka nini? Hawataki neno. Kwani hawataki neno? Neno ndio msingi wa maombi. Kwa hiyo Biblia inasema mshaki watu wanataka maombi, nao kuna waganga wameingia kanisani na wanafanya nini? Maombi. Hakuna neno, wanafanya maombi. Na wanafanya maombi sasa, kwa kuwa unataka maombi, unafanywa maombi, lakini maombi yale sio ya kweli. Sasa ule msingi sikiliza. Sababu msingi wa Kristo ni neno. Imani sasa nataka nifanyaje? Na kusikia hoja kwa neno la nani? Sasa neno la Kristo kazi yake ni kutengeneza mfumo wa kimungu. Ule mfumo wa kimungu unapokaa ndani yako, na maana inavuta kile unachotaka kupata. Bwana asifiwe. Bwana kusikia mtu anasema njoo kwenye semina, hawataki. Yaani nikisema hapa miujiza mikubwa, watu wataendesha ndege, watakuja. Utaenda Ulaya kesho utakuja. Na tabiri watu waende China wakachukue mizigo kesho, watu watakuja. Si kweli jamani? Nilikuwa na mimi nafanya utabiri sababu nabii jamani. Naweza kutabiri. Kesho nakutabiria neema utaenda China kesho. Sasa kusema hii passport nimepatia wapi? Kwa sababu kila soda ina nini? Ina utaratibu wake. Na mimi nikaruka na akili kwa natabiri kwa hey, Rebecca, na kuna naitwa kesho Dubai. Wewe kesho tunapigwa simu. Kesho tunapigwa simu. Na mimi nikatabiri namna hiyo. Na watu wanapenda vitu namna hiyo. Amen. Listen, I receive. Unapokea kabisa. I receive nini? Kila utaratibu wake. Basi lazima utumie akili ya kwamba okay, wewe nitabiria kesho. Ah, kesho jamani. Leo ni leo na maana sina safari ya kwenda Dubai. Sina tiketi na mipango ya kwenda nchi ya watu lazima visa. Watu wanasema nalipigwa naenda sijui Dubai. Visa vipo. Na visa ina process.
Tengeneza mfumo. Sasa ule mfumo kama umekuja kwenye mfumo wa kiganga, maisha yako yote ule mfumo utakuwa nayo. Kwa lazima ile mfumo uvunje kwanza. Ndio maana Mungu alimwambia Gideon, sawa, umevunja sawa, umeng'oa, unatamani kuvunja madhabahu iliyoko nyumbani kwako, na unatamani niingie kwenu nifanye kazi na wewe, sawa, lakini kuna msingi ulioko pale ambao ule madhabahu sasa ndio inanizuia mimi nisiingie kwenu. Ndio maana maadui zenu wanawapiga usiku na mchana, sawa, mimi siko na nyinyi. Sawa, wewe ni shujaa, sawa, nimekuteua, sawa, lakini ile madhabahu sasa, ile msingi ulioko kwenu itanizuia mimi nisiingie kwenu kesho. Gideon alipata shida sana. Nitaanzia wapi? Babake ndiye alikuwa kuhani ile madhabahu. Na ndiye ameteuliwa kusimamia ile madhabahu. Na watu kila siku asubuhi saa 11 wanakuja kupiga magoti kwenye mahali. 11 kamili wanakuja. Alafu wanaambiwa vunja ile madhabahu saa 10 ya usiku. Angalia hicho kitu ambalo ni saa moja watu walipoti hapo. Ilikuwa ngumu eh? Kwa sababu kwa vile usione kama rahisi tu. Please, unavunja madhabahu ni saa moja watu wamesharipoti kuja kuabudu. Alafu unakuta madhabahu haipo. Alafu Mungu anamwambia, okay. Sasa ulikuwa utaratibu wa kuvunja nini? Hii madhabahu. Jambo la kwanza, okay. Ile madhabahu ilikuwa inatolewa sadaka aina fulani, sadaka ya ng'ombe. Na kila baada ya miezi mitatu ilikuwa inatolewa sadaka ya ng'ombe. Chukua ule ng'ombe ambaye alikuwa anatolewa sadaka, kwa sababu ng'ombe alikuwa analiwa zaidi ya miezi mitatu. Ng'ombe mnono kabisa, anaandaliwa kabisa. Yule ng'ombe ukasimamisha, angalia, ukachinje, ukaiangushia madhabahu. Maana unatoa sadaka kama madhabahu leo unavunjika. Alafu ng'ombe yule wa pili sasa, baada ya kuvunja madhabahu, unakuja unanitolea mimi sasa kwa utaratibu wangu. Ilikuwa ngumu sana hicho. Nasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 25. Lakini kusoma yote, usoma yote ni nzuri sana. Yaani usoma yote kuanzia 1 mpaka 31 utapata picha kamili. Sema amen. Kwa hiyo maana yake Mungu alichokuwa anatafuta ni kitu gani? Ule msingi ulikuwa unamzuia Mungu asiingie kwenye nyumba ya kina Gideon. Na asitumie Gideon kama Gideon anavyotaka. Ile madhabahu ilikuwa inamzuia Mungu. Itamzuiaje? Kwa sababu Mungu hataki michanganyo. Mungu ni Mungu wa haki. Na Mungu akiingia mahali anataka miliki peke yake. Sababu Mungu ni Mungu ana wivu. Mungu hawezi kumiliki na miungu mingine kwa sababu ndiye ameumba kila kitu. Kwa akitaka kuingia nyumbani kwako, anataka kuingia full, yani anataka kuingia free, mlango iko wazi. Si aambiwe, sio mpaka agonge. Amen. Alafu akigonga saa ingine afunguliwe kwa sababu miungu imeshatawala ndani yake. Alafu Mungu anamwambia okay, sasa utaikata ile Ashera ambayo ilikuwa inashikilia madhabahu. Alafu utaifanya kuwa kuni kwa ile Ashera. Kwa ile Ashera manake kitu ambacho kilikuwa kinashikilia ile madhabahu utaitoa sadaka. Utaifanya kuwa kuni. Ili watu wajue kwamba ile Ashera haikuwa nini? Haikuwa madhabahu. Ilikuwa ni kuni tu hiyo. Au saa hiyo Gideon akachukua watu 10 pamoja naye. Usiku saa 9 babaka ameshalala. Saa 8 wakaendelea na maombi. Wanaenda vipa saka na mashaida, wanaomba, wanaomba, wanazunguka madhabahu. Saa 8, saa 9, saa 10 wanaangusha madhabahu kwa sadaka. Gusha madhabahu, alafu nyunyiza damu. Alafu saa 10 na dakika na robo wanajenga madhabahu ya Mungu. 10:30 madhabahu yangu imeshakamilika. Mawe 12 ya Israeli imeshakamilika. 11 watu wanakuta bahari hayupo, Mungu ndiye amesimama pale. We!